Rais William Ruto ametoa onyo kali kwa wahalifu wanaohusika kwenye machafuko ya Sondu mpakani mwa taifa ama kaunti za Kericho na Kisumu. Hata hivyo, udadisi wa awali unaonyesha kuwa huenda ghasia hizo zimechochewa na mzozo wa ukusanyaji wa ushuru katika eneo hilo, huku wanasiasa wa kaunti zote mbili wakiendelea kunyosheana vidole vya lawama. Clement Masombo anaarifu zaidi.
Huku wakazi wa eneo la Sondu mpakani mwa kaunti za Kisumu na Kericho wakiendelea kuishi kwa taharuki kutokana na uvamizi ulioshuhudiwa siku tatu zilizopita, Rais William Ruto amezamia swala hilo na kutoa onyo kali kwa wanaohusika kueneza uhasama miongoni mwa wakazi wa maeneo hayo. Akizungumza wakati wa ziara yake ya siku 4 ya maendeleo ukanda wa Nyanza, Rais ameamuru waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki kutuma vikosi vya usalama kukabiliana na wahalifu.
Hatutaki mambo ya ujinga ya ukabila. Sisi tunaishi Kenya moja, na serikali ya Kenya ni serikali ya kila Mkenya.
Rais ameongeza kusema kuwa jinsi maafisa wa usalama wanavyokabiliana na wezi wa mifugo eneo la bonde la Ufa ndivyo watakavyokabiliana na wahalifu wanaoeneza uhasama baina ya jamii zinazoishi maeneo hayo ya mpakani.
Kuna watu wanaturudisha nyuma na kulete vita kati ya jamii na kati ya majirani. Nishamwambia Profesa Kithure Kindiki vile tumewakalia wale wa North Rift, vile tunawakalia Al-Shabaab, hawa watu wa Sondu hapa watakiona cha mtema kuni.
Haya yanajiri huku wanasiasa wakiendelea kunyosheana vidole vya lawama. Gavana wa Kericho Eric Mutai amepuuzilia mbali madai kwamba amehusika kwenye uchochezi wa machafuko hayo.
And we say that the two counties of Kisumu and Kericho can benefit by working together through business and trade, because all of us, because of the Lake Region Economic Bloc, and as a region, we want to call for peace in our 14 counties that are in the Lake Region.
Na wanajulikana. Your security team, your intelligence, your NIS people wanajua ni hao ni nani. Because you should ask yourself, how many boundaries do we share with the people of Kisumu?
Kufika siku ya Alhamisi, idadi ya waliopoteza maisha kutokana na uvamizi huo ilikuwa imefika 7. Awali kumekuwa na shinikizo kutoka kwa mashirika ikiwemo Tume ya Uwiano na Utangamano nchini NCIC pamoja na viongozi wa kisiasa wakitaka asasi husika serikalini kutatua mzozo ulioko unaochochea uhasama. Clement Masombo, KTN News.
Kando na hayo, Rais William Ruto amekariri